Online TV.
Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii na tumeeleza kitengo chetu cha sheria kwa haraka sana, kwa hati ya dharura, kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huu wa tume. Tunajua kesi inaweza isijibiwe kwa wakati, lakini ni muhimu tukaweka kwenye record mambo ambayo tunafikiri ni ukiukwaji mkubwa wa sheria, na sheria zilizoko na kanuni zinatumika kwa makusudi kuminya demokrasi. Tumemshauri mgombea wetu asiendelee na mikutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kwa hiyo kama dhamira ilikuwa ni kufunga ujumbe usifike, hamtaupata Watanzania ujumbe wa mgombea wa urais, lakini kutakuwa na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama taifa katika kufanya kazi za kijamii na za kisiasa. Na tunaishukuru tume vile vile kwa sababu wazungu wanasema every dark cloud is a silver lining. Kama ninyi mlifikia mnatuziba, sisi tuna uwezo wa kuzibua vile vile. Lakini hataendelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki. Sasa tumsikie na msajili wa vyama vya siasa naye ajitokeze naye aseme sasa mimi nazuia, tuone atazuia katika utaratibu gani. Kwa huo ndio msimamo wetu kama chama, na atafanya nini, atakwenda wapi makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa, hilo tutalitolea tamko lingine haraka iwezekanavyo by kesho asubuhi, ili Watanzania mbalimbali vile vile waendelee kumsikiliza makamu mwenyekiti wetu anazungumza nini kuhusu chama chake, kuhusu hatima ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuzungumzia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kiko hoi kwenye uchaguzi huu. Tumetangaziwa kwamba Rais Magufuli ameamua haendelei na kampeni zake kwa siku sijui 8 10. Hakutukupewa sababu ya msingi inakuwaje Mheshimiwa Rais yuko kwenye ratiba ya kampeni haendi kwenye kampeni. Sasa watueleze kama rais yuko sawasawa na yuko timamu, kama ni mgonjwa tunampa pole sana. Lakini niseme tu chama hiki kiko hoi kweli kweli, na namna tunavyokwenda kwenye ngo ya mwisho ya uchaguzi tunaanza kuona figisu zinajitokeza. Tunaliona hili na tunalifuatilia kwa karibu sana. Halitatutoa katika mstari wa kuitafuta haki kwenye uchaguzi huu ambayo tunaiona kabisa kabisa tunaelekea kuipata. Kwa tathmini yetu, ndugu waandishi wa habari, uwezo wa kushinda uchaguzi huu kwa chama cha Chadema kwa upande wa bara wala haujadiliki. Ni asilimia 65 to 70 ya ushindi uko wazi. Na hii kuzuia mikutano yetu ya kampeni kwenye majimbo, kuumiza watu wetu, kuteka, ni desperation inayotokana na CCM kuona kwamba hali imeshakuwa ngumu, hali imeshakuwa tete. Na hakika hata upande wa Zanzibar, mimi sio msemaji wa chama cha ACT, lakini ni dhahiri inaonekana kwamba kwenye uchaguzi ulio huru na haki, ni hakika Chama cha Mapinduzi kina siku 26 zilizobaki kuiaga Ikulu. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Hayo ndio machache yahusianayo na uchaguzi ambayo tuliyaona tuyafikishe kwenu kwa siku ya leo. Kama patakuwa na maswali nitayakaribisha. Kama patakuwa hapana maswali basi alamsiki. Nimezungumza ushirikiano kwa Rais wa Zanzibar Bara J. Chadema na ACT ni taasisi mbili tofauti.
Na hatuna ulazima wa kufikiria pamoja. Kila mmoja anafikiria kwa upande wake. Kuna maeneo tunakaa kwenye vikao tunazungumza, na kila mmoja ana haki ya kusema hisia ama kauli zake. Tumeeleza position ya Chadema upande wa Zanzibar. Sasa wao wana nafasi ikiwapendeza kutoa kauli kuhusiana na bara, hilo tunawaachia wenzetu wa ACT, wala mimi sio mzungumzaji wa chama chao. Sisi tuna mgombea wetu bara, anaendelea na kampeni. Kama wakimuunga mkono kama ambavyo wametangaza tangaza ambavyo haijawa rasmi, tutashukuru na tutatoa mkono wa shukrani, lakini hilo naomba niwaachie ACT na nisiwe msemaji wao. Swali la pili la Victor lilihusu nini? Hebu nikumbushe kidogo.
Tofauti ya kazi za kijamii na kazi za mgombea.
Ndio, matokeo ya kazi za kijamii na kazi za mgombea urais. Ishu ni moja. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kunipangia nile chakula gani siku ya leo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kunipangia nikasali kwenye kanisa lipi siku ya leo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kunizuia nisitembee kwenye mtaa kuwasalimia wamachinga kama nahitaji kuwasalimia. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kumzuia yeyote yule, awe mgombea au siwe mgombea, asiwatembelee wagonjwa kwenye hospitali ikimpendeza kuwasalimia wagonjwa. Haya ni mambo ya kijamii. Sasa hatuendi kwenye mikutano ya hadhara, iko regulated na tume, na tume imezuia mikutano ya kampeni. Tumesoma maadili, tuna wanasiasa makini sana. Lakini haina maana sasa basi kwa sababu Mheshimiwa Lissu amezuia mikutano ya siasa afungiwe ndani ya chumba kwa wiki nzima, asubiri tume mruhusu atoke. Ana ofisi, ana majukumu kama makamu mwenyekiti wa chama hiki taifa. Ni Mtanzania ambaye vile vile ana haki ya kwenda kuwasalimia mama ntilie mahali kokote akiamua kwenda. Sasa wewe ukitafsiri ni kampeni, tutakwambia hii si kampeni, wala mwisho wake sio saa 12. Hii ni kazi ya kijamii ya kibinadamu ambaye yeyote awe mgombea ama asiwe mgombea anaweza kufanya. Kwa hiyo chama kitapanga hiyo mpango wa kazi wa makamu mwenyekiti wetu, sio jambo la kupuuza. Sasa ni nini hasa kitafanyika? Taarifa rasmi itatolewa. Kamanda wetu John Dampia, tume Mheshimiwa Lissu amejibishana na tume hadharani mara kwa mara. Naomba muelewe kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari. Ukiwa mgombea urais uliye serious, huna muda wa nusu saa ulio huru. Unaanza campaign trail asubuhi, unamaliza jioni. Kutoka jioni kuna watu wanakusubiri, kuna vikao, kuna nini, unakutana na wagombea ubunge, asubuhi unaanza tena. Kwa hiyo kuna matamko mengine unayatoa ukiwa on the move, na inawezekana kabisa usipate hata muda wa kutosha kuconsult na wenzako na vikao na nini na kuweka msimamo wa pamoja. Kwa hiyo unalazimika utoe instant answer to a lot of questions ambazo zinatokana na msafara unavyokwenda. Kwa hiyo hiyo hali ya siasa kwa wagombea walio bize na shedu ya kiuchaguzi kiukweli kweli, Jumapili wako kwenye msafara, Jumamosi wako kwenye msafara, hawapumziki asubuhi mpaka jioni. Na wagombea wetu wote mwenza na hata mgombea mwenyewe wa urais, tangu tumeanza kampeni hawajapata siku moja mapumziko, ukiacha hizi siku mbili zilizopita ambao tulikuwa tunakuja Dar es Salaam kwa ajili ya vikao vya kutathmini mwendo wa kampeni katikati ya kampeni. Kwa hiyo hawa watu wako bize. Mimi mwenyekiti wa chama niko jimboni Hai, na mimi kule naendelea kupambana na hali yangu, na wengine vile vile wako katika maeneo mbalimbali. Kipindi hiki mashinari yote ya chama, labda mu appreciate, imetawanyika. Kwa hiyo tunaamini kabisa mgombea wetu wa urais akitoa tamko, ametoa tamko mtu makini, mwakilishi wa chama katika uchaguzi huu, mwakilishi mkuu wa chama katika uchaguzi huu. Lazima tuamini kauli yote anayotoa, na mgombea wetu wa urais sio mtu wa kutoa majibu mepesi mepesi. Kuna mambo yanaudhi kwenye misafara ya kampeni, kuna mambo yanaudhi katika utendaji kazi wa tume, kuna uonevu wa wazi ambao ni rahisi kukuprovoke ukajikuta una lose temper, unatoa pengine kauli ambayo inaweza kuwa kali zaidi kuliko ambavyo ingekuwa kawaida.
Hayo ni mambo ya kawaida, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunapambana nayo sana. Kwamba chama kimekaa kimya kinamwachia Lissu peke yake si kweli. Nimezungumza hapa awali. Tumeandika barua kadhaa, malalamiko kadhaa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wanakaa kimya, hawayaweki public kama ambavyo ya kwetu wanayaweka public, wala hawatoi majibu ambayo yanaridhisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.